Utajisikiaje pale unapoondoka nyumbani mtoto wako akiwa ni mzima, alafu ghafla unapigiwa simu na majirani na unaambiwa mwanao amefariki? Utajisikiaje? Bila shaka itakuwa huzuni, taharuki na maswali mengi juu ya kifo cha mwanao. Sasa Global TV ina mkasa mzito uliomkuta hivi karibuni Tatu Omari, ni mkazi wa Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Tatu amefiwa na mwanae aitwaye Abdulrazak Shabani mwenye umri wa miaka 5, ambaye inadaiwa kwamba alifariki dunia katika tukio linalodaiwa lilitokana na mtoto huyo kulipua nyumba kisha naye kuteketea na moto. Bibi wa marehemu Abdulrazak alijulikana kwa jina la Juto Ali, aliyekuwepo siku ya tukio hilo, alizungumza na Global TV. Nukuu ya bibi huyo inasema hivi: nakumbuka ilikuwa Alhamisi Januari 17 mwaka huu. Ilikuwa ni majira ya saa 10 jioni. Watoto walikuwa wakicheza ndani ya chumba cha mwanangu Tatu. Walikuwa wakicheza kwa kutoka nje na kuingia ndani. Baadaye watoto wengine waliondoka, akabaki mjukuu wangu peke yake humo ndani, alisema bibi wa marehemu. Kinachoelezwa na bibi huyo baada ya wenzake kumwacha mtoto huyo ndani ni kutokea kwa ajali ya moto unaotajwa kuwa ulitokana na yeye kuwasha kiberiti na kuchoma sofa. Wapi alikipata kiberiti na kwa nini asubiri wenzake watoke ndio awashe moto? Yanabaki kuwa ni maswali tata, lakini ukweli unabaki kuwa baada ya sofa hilo kuwashwa lilizua moto mkubwa ulioteketeza nyumba nzima. Licha ya bibi huyo kuwepo eneo la tukio, lakini anaeleza kuwa alishindwa kabisa kumwokoa mjukuu wake kutokana na yeye kuwa nje akipika, na kwamba hata alipoona moto alishindwa kumwokoa mtoto huyo kwa sababu ya ubovu wa miguu yake. Namnukuu bibi huyo. Kwa hiyo baada ya kuwasha moto yeye mwenyewe akabaki humo humo ndani anaungulia, alisema bibi huyo, huku akiacha maswali ya ni vipi mtoto huyo alishindwa kujiokoa kwa kutoka nje, kutokana na ukweli kwamba sofa si mlipuko unaoweza kutokea kwa ghafla na kumzingira mtu. Hata hivyo, ni hakika kuwa Abdulrazak aliunguzwa vibaya na moto huo baada ya kujificha kwenye kabati la nguo alipokuwa akijaribu kujiokoa. Pamoja na jitihada za majirani kujaribu kuuzima moto huo, nusura haikuweza kupatikana kamwe kwa mtoto huyo, wala samani za ndani zote ziliteketea kwa moto. Kibaya zaidi, mashuhuda wanasema kikosi maalumu cha polisi kitengo cha zimamoto kilifika katika eneo la tukio kwa kuchelewa na kukuta sehemu kubwa ya nyumba ikiwa imeungua. Sasa mama wa marehemu naye akapata nafasi ya kusimulia. Katika hali ya kusikitisha, mama wa mtoto Abdul Razak siku ya tukio hakuwepo nyumbani na kwamba alimwacha mwanaye akiwa na bibi yake. Na mnukuu mama wa mtoto: mimi siku ya tukio sikuwepo, ila nilipigiwa simu na majirani wakaniambia kuwa nyumba yetu inaungua moto. Kabla sijafika nyumbani, watu walinifuata na kunizuia kuwa sitakiwi kwenda nyumbani kuona nyumba inavyoungua. Kumbe na mwanangu alikuwa amefariki na kwamba hawakutaka nione alivyoteketea. Huyu mtoto ndio alikuwa kama faraja yangu. Kila nikimwangalia nilikuwa kama naona nimemuona baba yake, kwa sababu baba yake alishafariki miaka 3 iliyopita. Lakini sikufanikiwa kabisa kumuona mwanangu mpaka siku ya Ijumaa alipokwenda kuzikwa. Ila naambiwa tu kwamba mtoto wangu alikuwa ameungua sana, nisingeweza kumwangalia. Naumia sana, lakini mwisho wa siku namwachia Mungu, alisema Tatu huku akibubujikwa na machozi. Mbali na tukio hilo kuondoka na uhai wa mtoto Abdul Razak, bado limeiacha familia hiyo katika wakati mgumu, kwani mbali na kupoteza samani mbalimbali pamoja na mavazi, bado nyumba nayo imeungua vibaya kwa moto. Nyumba ndio kama unavyoiona imeungua yote, hatuna pa kulala na uwezo wa kuezeka haupo. Tunaomba watu wema waweze kutusaidia chochote walichonacho, alisema bibi wa marehemu Abdul Razak. Kwa yeyote atakayeguswa na tukio hili, unaombwa kwa chochote kile ulichonacho kuweza kuisaidia familia hii iliyopatwa na janga hili zito. Fanya mawasiliano na familia kwa namba 0782 2728 01. Habari hii imeletwa kwako na Jafari Hardware and Machinery Company ambao hawa ni mabingwa wa kuuza vifaa vya usalama aina zote, vifaa vya ujenzi, migodini, hospitalini pamoja na vile vya uokoaji kama vile majanga ya moto pamoja na maji. Wanapatikana Kariakoo pamoja na Masaki jijini Dar es Salaam. Unaweza ukafanya mawasiliano kwa namba 0753 600 099. Hii ni Global TV, hakikisha una subscribe, unakuwa wa kwanza kupata taarifa. Mimi ni Adam Msafiri.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.